Television. We do gospel.
Mzee Moko, inakuwaje mzee?
Good.
Shwari.
Fresh.
Harakati zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu zinaenda.
Trendi sana jana.
Kawaida tu. Kawaida.
Wanazengo wanasema umeneja kuwepo kwenye video. Kumbe ulikuwa unatengeneza mazingira.
Hamna, wengi hawawezi wakajua kwamba mimi na tumetoka wapi na yule mtu. Hawawezi wakajua, ila sisi tunajua.
Nyie mnajua.
Tunajua tuliko.
Wapi mmetoka?
Tumetoka miaka kama miwili hivi, miwili na nusu, miwili nyuma huko. So hatukuanza hivyo. Kwa hiyo kuimba nilianza mimi, kazi nyingi nilianza mimi. Kwa hiyo yeye amekuja ameanza kufanya hivyo vitu, yuko mikononi mwangu.
Baada ya miaka miwili mkaona mkiongeza mmoja tu mtakuwa madaktari. Kwa hiyo mkaamua bwana.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kwa hiyo hata ingekuwa miaka 4 hivi ya wanasheria fresh.
Evansi.
Mzee jana umetrend.
Yeah, hamna noma, hamna noma.
Jana umetrend lakini
Yeah. So jana tu wiki nzima hii nita trend. Wiki nzima ni yangu, waniachie tu.
wiki nzima.
Yeah, waniachie of course.
Wanasema Simkoko anapenda vipota hapo.
In short iko hivyo, mimi si sawa na Gazuko. Yeah.
Wengine wanasema bwana Simkoko kaamua kuunganisha nyota, kwa hiyo wanataka watembelee upepo ambao upo.
Ni kweli kila mtu Mungu amempa kitu chake. Kwa hiyo yeye ana kitu chake, lakini na mimi pia nina kitu chake. Kwa hiyo yeye ana nyota yake, anatembelea, anafahamika sana, anapendwa sana. Mimi ni hivyo hivyo. Nafahamika sana, napendwa sana, nina watu wengi sana pia. Yes.
Wote wazee wa kazi.
Yeah, tunapiga kazi.
Sasa watu wanasema bwana amesema ama tu ndo ile unga unga mwana ile.
Ingekuwa ni unga unga mwana basi ni muda mrefu sana ningeisha mchumbia muda mrefu sana, ningemweka ndani au mngekuta tayari ni mjamzito. Unaona? So ilikuwa ni process za kimungu kabisa, na tumefuata process za kibiblia, tumefuata process za kidini, za kimila, kila kitu kimeenda sawia.
Sawa, watu wanasema bwana ukimuoa mtumishi ama mtu ambaye yupo ndani ya industry ya mziki wa Injili, bwana kuwa tayari kupasua kichwa.
So kweli, so kweli. Mimi nafuata mifano ya watu walio hai, sifuate mfano wa watu waliokufa.
Ila kuna ndoa nyingi sana za wanadada ambao walikuwepo kwenye industry ya gospel ndio unasikia sikia zime kama zimevurugika hivi.
Lakini zipo zenye zinadumu. Lakini zipo zinazodumu.
Chache sasa.
Ndio hizo chache na mimi niunganishe kwenye hizo chache.
Mzee baba hata hajaoa anasema ndoa. Wewe hujaoa mzee lakini.
Si tumeanza process, lakini kiimani tunaamini kwamba itafanikiwa.
Sawa, ila mmeanza na baraka tukaona mkaenda Vingunguti pale kwenye uzinduzi wa album ile kimewaka.
Tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru Mungu,
Jaza nyomi. Au ndo nyota zimeunganyika.
sena. Management.
Lakini unasikia na hiyo sheku wa meneja pia.
Mimi ni manager.
Hadi leo.
Yeah, of course. Tuna support. Kitu kizuri kinahitaji kusapotiwa.
Au ndio ilikuwa kivuli.
Sio kimvuli. Yaani haya mambo ni riri. Sio mambo ya kubangaiza bangaiza, ni mambo riri.
Sio kiki.
Sio kiki wala nini.
Watu wanaweza kufikiri labda video ile.
Washuhudie, watulie tu kidogo.
Watu sasa hivi wanahesabu tu mwezi wa kwanza. Hivi ni wiki ngapi mnakaa afu ndo ndoa?
Bado kidogo tutachomoa tu betri, wataona.
Kwa watu wanaanza kuhesabu sasa. Jana siku ya kwanza, leo siku ya pili, wanahesabia kweli yaliyomo yamo.
Hata ili walikuwa wajui. Kwa wamelikuta tu. Sasa haijawa siri, haikuwa siri.
Kwa nini kisirisiri?
Sema
Hata sisi wadau hatujaalikwa, watu wa karibu.
watu tulialika watu wengi na watu wengi waliona matangazo kwa sababu ilikuwa pamoja na engagement lakini pamoja na tamasha.
Lakini engagement haikuwa na posters.
So yeah, haikuwa na posters wala haikuwa na mialiko mingi. Unaona, ila kuna wadau wa karibu tu alika. Kwa hiyo hilo swala labda tumwachie Gazuko, kwani hakuwaalika watu ofisini pake. Yes.
Masanja Television.
Sawa bwana.
We do gospel.